Fatuma Achani amesema kucheleweshwa kwa mgao wa fedha za kaunti kwa miezi 4 kumeathiri sekta ya afya na miradi ya maendeleo. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa shule ya chekechea ya Jeza B na kugawa kwa chakula cha msaada kwa wakazi wa Golini, Achani alionyesha wasiwasi kuhusu uhaba wa dawa katika vituo vya afya, akiwataka wenyeji wa Kwale kuwa na subra. Aidha, wakati wa mazungumzo ya kutafuta suluhu yanapoendelea, mwakilishi wa wadi ya Simba Golini Omar Mwaboza alisisitiza umuhimu wa shule hiyo katika maendeleo ya eneo hilo, huku akihimiza wazazi kuwapeleka watoto wao shuleni.
Gavana.
Dispensaries karibu zote sasa hivi kuna shida ya madawa. Karibu dispensaries hospitali zote za kaunti sasa hivi kuna shida ya madawa. Nimefanya juhudi zangu na kopa mpaka ndivyo nkaremwa. County government ya Kwale ina miezi 4 hatujapata hata shilingi. Yale madawa ambayo tumekuwa tukitumia mpaka leo hii tulifanya kukopa. Kwa hivyo wananchi, nawaomba subra kwa hichi kipindi tulicho nacho. Tunaendelea na mazungumzo na serikali ya kitaifa. Kuna kitu kimekwama hapo juu, sijui ni nini, lakini tunawaomba subra.
Mimi na imani shule hii itafungua mambo mengi sana. Shule hii itafungua huu mtaa. Huu mtaa uko na watu wengi na huu mtaa unahitaji huduma nyingi. Na kupatikana kwa shule hii kutafanya watoto wale ambao wengine walikuwa wanasubiri miaka iongezeke ndio waweze kwenda kwa ile primary ama Kinarini, watakuwa wanasoma hapa. Na tumeona mfano hapa wa mtoto mdogo sana. Shule imefunguliwa juzi, lakini tunashukuru tayari masomo yanapatikana.
Na kwingineko, mtazamaji, seneta mteule